Uende ukalale.
Wewe umekaa unasubiri nini? Simtoke hapo mwenu kala, alafu wewe sikia. Hii chakula hichi kesho asubuhi kama kikiwa kijaliwa na akiwa hajarudi mpaka muda huo, utanisaidia kukipasha, kama kimeharibika utanisaidia kukihifadhi vyovyote vile, mradi vyombo vyoshwe. Umeelewa?
Sawa dada.
Nenda kalale wewe, unasubiria nini sasa hivi usiku?
Good night mama.
Bye. I love you.
A few minutes later.
Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Because he is good, because he is good. Every day I need.
Wewe nani?
Mume wangu sasa saa ngapi? Ulikuwa wapi mume wangu? Hem, sogea hapa.
No, no problem. You know, yana shida. Shida, mimi sitaki kugombana na mke wangu hata siku moja.
Hivyo mwanaume, mbona ujionee huruma na hayo mapombe? Kila siku nakwambia unajitengenezea magonjwa mwilini mwako.
Na huko unakufa kiume. Unakula vitu figo inafeli. Unakupa figo ya pili inafeli tena. Moyo mirija na ziba unakufa. Na unakufa mpaka watu wanasema yes, apumzike kwa amani buti. Nipate. Sio unakufa asubuhi unaenda gengeni. Unakufa na nyanya zako, nyanya hapa mapovu hapa, never, never in on earth. Kula vitu, kula vitu.
Kwa hiyo unaona ni sawa mambo unayofanya. Naongea na wewe kila siku una kazi ya kurudia mambo, mimi unanikalisha pa sebuleni So listen.
Listen to me. Listen to me. I am the father of this house. Niite watoto.
Watoto kazi gani usiku huu?
Wa kwangu. Ah, niwete. Call them. I'm a top man in this house. This is my house and they are my children. Lita watoto tuongee. Sisi ni familia. Sisi ni nani?
Familia.
Na mimi ni nani?
Baba.
Sawa. Unawafundisha vizuri. 8 mara 2.
16.
Hii ni damu yangu. Hii ni damu yangu kabisa kutoka moyoni. 9 gawanya kwa 3. Ndio si 3. Alafu ndo beki wake. Yaani shabalala beki 3. Huko ni wapi?
Moshi.
Moshi. Unavutaga? Hauvuti. Shika. Ya, unapokea pokea tu. Hiyo ukipiga unaacha beki 3 na kuwa winga. Kula vitu.
Wewe ndio nisikilize. Acha kuhamisha hizo mada kwa mtoto, kwa watoto sijui. Umetoka wapi sasa hivi?
Wife, usiniazilishe mbele ya watoto.
Wewe si ndio umewaleta hapa?
Nimetoka kuangalia mechi ya UEFA, Liverpool tumetolewa katili sana.
Usiku wa manane. Na ndio unarudi sasa hivi. Hivi mume wangu, unajitafutia sababu za kuchelewa nyumbani kisa DStv wakati mimi nyumbani nishalipia DStv. Na uzuri siku hizi DStv wanapanda tukupandishe. Unanielewa? Tulikuwa tuna shangwe, nikalipia compact, wakatugia compact plus.
Hebu ngoja kwanza, wait a moment. Yaani manake ukiwa na poa ukawa lipia kupa shangwe DStv.
Ndio. Ndio mume wangu.
Na ukiwa ukalipia shangwe nakupa compact. Na sisi tuna compact plus.
Ndio.
Wife material. Wewe ni wife material.
Kwa maanisha Jumapili naangalia fainali ya EFL Cup ya Liverpool na Newcastle vizuri kabisa.
Yaani kila kitu haina hata ya wewe haja ya kuondoka humu ndani.
Na Jumapili hiyo hiyo Machi 16 naangalia Chelsea na Arsenal.
Ndio.
Wewe ni wife. Ni DStv.
DStv mume wangu.
Hadi ile chaneli ya Mnet 3 kuna anko anakujaga hapo mwenye madevu anaangaliaga nayo ipo.
Mume wangu.
Angu mwenye madevu tena.
Eh.
Aise, kama baba yako huwa anavaa miwani hivi yenye mikamba kamba hivi. Kitu pekee utakachorithi labda ni tabia. Nakwambia wazi kabisa. Kwanza wanakuwa very strict. Wamenyooka hivi wakoloni. Nyumbani kwake pale sebleni ana kiti kimoja ambacho hakikaliwi na mtu zaidi yake. Hata asafiri miezi miwili, akirudi anakuta cha baridi, akijaguswa. Nyumbani kwake kwanza hamna TV. Kuna runinga. Runinga inafunikwa na vitambaa hivi. Inawashwa saa 2 kwa ajili ya taarifa habari, saa 3 inazimwa mkalale. Sijui umenipata hapo? Hakuna si michezo, si kaole, hamna. Ana focus. Anajali kuhusu afya huyo mzee huyo. Ukikaa naye kwenye story unasikia anasema mimi nimeacha kunywa soda nadhani 98 99. Mimi ni hata chai yangu waga situmii majani. Hata Kajala huwa anajua. Mimi natumia mchai chai, ndo vitu vyangu hivi. Hujakaa vizuri unasikia harufu ya vitunguu swaumu. Anakwambia hii inaongeza blood pressure, kama ilishuka mimi naipandisha vizuri. And life is going on. Umenipata hapo? Yaani hata kwenye magari hivi ana gari lake moja Nissan Patrol ya mwaka 99. Anaendesha hilo mpaka sasa hivi namba hiyo. Hana stress. Na yeye anaamini katika elimu. Yaani fanya vyote, elimu ndo namba moja. Hata watoto wake huwa anawaambia, unasema nka mshike elimu asiende zake. Yaani nakwambia kila siku mshike elimu awe namba moja, vingine vinafuata. Yaani yeye hata mademu ambao walikuwa wanamfuata enzi hizo anasoma soma hizo. Kama demu hajasoma Msalato, Kilakala au Weruweru, hataongea na wewe. Ana principle zake. Elimu ndo namba moja kipindi hicho. Hata watoto wake anawarithisha elimu, na sio tu kwamba elimu ndo urithi pekee. Tayari huyu mzee anajua future ya watoto wake inamtegemea yeye, na yeye kwa akili yake alivyokuwa ni genius akachukua Beam Life Insurance ya NIC, National Insurance Corporation. Uzuri sasa, Beam Life Insurance inatofautiana na bima za maisha nyingine kwa sababu kwanza kwenye Beam Life Insurance unapata mafao ya uwekezaji wa compound. Mambo ya compound interest tumesoma la 4 la 5 hivi. Yaani ukiwa unawekeza kidogo kidogo unapewa zile hela zako na faida yake juu. Sasa kuna yale majina uliyoweka wale tegemezi, umepelekea majina ya NIC. Akifariki mmoja wapo NIC kutokana na Beam Life Insurance wanakupa na rambirambi uendeshe misiba ya wale ndugu zako, wanakujali. Alafu labda wewe mwenyewe ukafariki, mwenye bima mwenyewe, wale wategemezi wako wanapewa kwanza ule uwekezaji ulioweka na faida zake juu. Ili waishi vizuri, kwa sababu wewe tegemezi wao umefariki, maskini ya Mungu. Sijui umenipata? Beam Life Insurance hiyo. Alafu labda ule mkataba ukaisha kabla wewe kufa, NIC wanasema tulia kijana wetu, unapewa zile uwekezaji zote ulizoziweka zile pamoja na faida zake juu. Sijui umenipata? Beam Life Insurance ya NIC, National Insurance Corporation. Hata wewe jali future ya wanaokutegemea kwa kuwekeza kidogo kidogo na Beam Life Insurance ya NIC. Na sio lazima utoe mamilioni 10 mangapi, hapana. Unaweza kutoa kidogo kidogo hata 5,000 kwa mwezi. Beam Life Insurance. Na kama unataka kutoa makubwa, toa kwa mkupuo, kianzio cha chini ni milioni 2 kwa mwezi. Na unaweza ukaanzia miaka 18, ambao ameshabalee vizuri kabisa, miaka 18 mpaka 75. Beam Life Insurance imeincorporate watu wengi jamani. Nani wewe? Maimartha sijui.